Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mungu hubariki sana, hubarikiwa sana pale tunapochukua hatua ya kufanyia kazi kile alichotuagiza tukifanye. Mungu anabarikiwa sana pale tunapochukua hatua ya kufanyia kazi kile alichotuagiza tukifanye. Balaamu alisikia kile ambacho Mungu alitaka akifanye, lakini pia alisikia kile ambacho watu walitaka akifanye. Kwa hiyo kulikuwa na watu wanataka Balaamu afanye hivi, akawasikia, akaenda kwa Mungu pia. Mungu naye akamwambia kile ambacho Mungu anataka akifanye. Kwa hiyo Balaamu amesikia kote kuwili. Amesikia wanadamu wanamtaka afanye nini, lakini pia amesikia Mungu anataka afanye nini. Mungu alimtaka Balaamu afanye nini? Asiende. Wanadamu walitaka Balaamu afanye nini? Aende. Lakini hekima ya Mungu ilimfanya Balaamu achague fungu jema, kutafuta kile ambacho Mungu anakitaka na sio kile ambacho wanadamu wanakitaka. Alisikiliza ya Balaamu na timu yake, alafu akasikiliza na ya Mungu. Balaamu akaondoka akapeleka jibu. Mstari wa 13. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu. Jamani, haya nyanyukeni. Kumekucha, mmeoga au hamjaoga? Nyanyukeni. Hey, tunaenda hapa, hamwendi na mtu, nendeni. Anasema enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Tokeni. Hakuna story hapa, niko kutekeleza kile Mungu alichosema na sicho kile nyinyi mnachosema. Niko kutekeleza mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yangu mimi, na wala sio mapenzi yenu nyinyi. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanasema usiende na siendi. Hapo sasa, hiyo ndio siri ya kutaka kupata hekima zaidi za Mungu na akili zaidi za Mungu, ndivyo anazidi kuzizidisha kwako pale tu unapoamua kukubali kumsikiliza anachokisema, anachokitaka, hata kama wewe ukitaki. Lakini unapoanza kusikiliza mawazo yako na kile unachokitaka wewe na ukasahau ukapuuzia kile ambacho Mungu anakitaka, maana yake ni kwamba hekima za Mungu zinaanza kupungua, zinaanza kukuondoka taratibu, unabaki ukiwa kopo tu. Mstari wa 14, wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema na Balaamu, wakasema Balaamu amekataa kuja pamoja nasi. Mjumbe hauawi, ulitutuma tukambebe tumlete, amekataa. Kasema aje? Mungu kamkatalia. Maana jibu lilikuwa liko wazi kabisa, na Balaamu hakutaka kumumunya maneno akwamba mnajua gari haina mafuta, mnajua tairi zimeisha, sasa hivi ile safari ya mbali, unajua kuna kama kakikohozi fulani na koa koa. Wakati wowote Mungu anapokupa ujumbe wake, usimumunye maneno. Zungumza kweli ya Mungu. Usitafute sababu za uongo kama njia ya kinga ili ujidefend. Balaamu alisema jamani, mimi ningeenda, lakini sababu ya kutokwenda siendi kwa sababu Mungu hajanipa ruhusa ya kwenda. Full stop. Jambo la nne, nataka uone hekima huwa inaondokaga wakati gani.
Jambo la nne, fedha na mali ni maadui wakubwa wa hekima, hupofusha macho ya kiroho na kuziba masikio ya kiroho. Fedha na mali ni maadui wakubwa wa hekima, hupofusha macho ya kiroho na kuziba masikio ya kiroho. Fedha. Ule mstari wa 15 na kuendelea, maandiko yanasema Balaki akatuma wakuu. Pale chini nataka uandike listi ya vitu vinavyosababisha hekima iondoke. Cha kwanza kilichomponza Balaamu, kwa sababu huyu mfalme Balaki kashapewa jibu na kashaambiwa kwamba hili jibu ni la Mungu, na huyu Mungu anasema hajatoa ruhusa Balaamu kuja. Kwa hiyo anajua kabisa Balaamu kazuiwa na Mungu, lakini bado anapingana na agizo hilo la Mungu kwa kutafuta mambo ya kibinadamu, vitu vya kibinadamu, ili vitakavyomshawishi Balaamu asiendelee kusikiliza kile Mungu anasema na badala yake asikilize kile ambacho Balaki anasema. Kwa hiyo cha kwanza alichokifanya, alipeleka wakuu mara ya pili. Moja ya sifa ya shetani, hakati tamaa. Yaani kama kuna sifa shetani anayo, shetani ana sifa ya kutokata tamaa. Utamtimua leo hapa, mapepo yataaga kabisa. Tunatoka, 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 tunakwenda, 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 na kweli yatatoka. Lakini yakitoka sio kama ndo garantia yarudi. Kesho yanarudi kuchungulia tena. Jamani vipi? Hamna hata kamlango, hata katundu kuingia. Yanabembelezea, yanachungulia. Yakikuta mlango hamna, lakini kuna katundu, ngoja tujaribu kupenyeza kakichwa, labda kataingia. Mwisho yanaingia kwa mkuta katundu. Na ukiyatoa tena yakitoka, sio kama ndo yataenda baharini milele. Yatakaa kule baharini, yanasikilizia, yanarudi tena. Vipi? Any changes? Vipi, bado msimamo ni ule ule au kuna kanafasi? Hakati tamaa. Sasa Balaamu kashaambiwa Mungu katoa jibu. Balaki ilikuwa ni tosha, yani hapo ni kukata tamaa jamani, kama Mungu kashaongea tunahangaika na nini tena? Lakini kaenda kwenye meza wakakaa vikao. Wakasema safari hii twende mara ya pili. Kwa hiyo jambo analeta kikosi mara ya pili. Lakini sasa hivi jambo la pili amefanya mabadiliko. Kaleta wajumbe wengi zaidi kuliko wale idadi waliokuja mwanzo, kaizidisha zaidi. Alafu cha tatu kaleta wenye vyeo. Mwanzoni walikuja watu wa kawaida, lakini sasa anakuja mtu mwenye cheo. Jamani, mtu mwenye cheo ana utisho wake. Kweli si kweli? Mwenye cheo ana utisho wake. Siku tu akipita mtu DC ukaambiwa bwana huyu ndo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kapita hapo nyumbani, halafu anagonga kwako, anaomba maji ya kunywa. Utampa maji yale uliochemsha kwenye mtungi? Hata kama una hela unakimbia kwa Abdalla kukopa ya chupa. Hata kama alikuwa hana njaa unamlazimisha chakula. Kimbia kama ni kutafuta kuku, chipsi kuku au nini. Yaani kuna mtu mwenye cheo amekuja, anapata, mwenye cheo ana draw attention ya watu. Hiyo ni obvious. Siku wa kinani hapa kanisani, hapa mtaani hapa Mbezi, Mlalakuwa, serikali za mitaa, wakisikia jamani MITIMINGI atapita hapo, watafanyaje? Watafanyaje? Hata kuchungulia, nani anataka kuchungulia? Lakini siku akisikia Mheshimiwa, sio kwamba atatembelea, atapita akielekea na safari zake. Hey, kuanzia saa 9 watakuwa pale barabarani, barabara zitakuwa zimesafishwa, barabara zitakuwa zimefanya nini? Kwa sababu kuna mtu mwenye cheo anapita, na mwenye cheo huwa ana draw attention. Moja ya sifa ya mwenye cheo ni ku draw attention za watu. Sasa huyu Baraka alikuwa anajua kabisa kwamba tuliowapeleka mara ya kwanza ndio ni wajumbe, lakini walikuwa hawana vyeo. Kwa hiyo timu tunayoipeleka sasa hivi, jamaa akisikia kwamba ni waziri mkuu, ni ofisa wa jeshi, ni nani na nani katika serikali ile krimu ya juu ndio imekuja, hata maamuzi yatabadilika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.